Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mgeni rasmi katika marathon, lakini wakati ulipofika wa kutoa hotuba yake alizungumza mambo mengi kuhusu michezo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemshangaza na kuvizungumzia ni kuhusiana na sheria ya Tanzania kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni, kwamba anasema ameshawahi kushauri kuhusiana na idadi ya wageni, lakini ilikuwa 8 ikaongezwa na kufikia 12. Na nadhani uwepo wa idadi kubwa ya kigeni inanyima nafasi kwa wazawa kung'aa, kwa sababu ukizingatia Simba wachezaji wanaoshaini ni kina Chama, Baleke, lakini pale Yanga ni kina Mayele, Bangala na Djigui Diarra, kitu ambacho anaamini ni hatari kwa soka la Tanzania. Huyu hapa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akizungumza leo katika tukio ambao alikuwa yeye ni mgeni rasmi wa marathon.
Tunafurahi tumefanikiwa, timu zetu za Yanga, za Simba na Azam na wengine, ila bado mimi kilio changu tukazanie kuinua vipaji vya wachezaji wa ndani. Yanga anasifiwa Mayele, Bangala, Jigi nani sijui anasifiwa kule Baleke, Chama, Ntibazonkiza. Sasa katika wale wanaosifiwa wachezaji wa Tanzania hawamo. This is a serious matter. Yaani nilisema jamani, sio jambo dogo. Mwinjuma. Nilisema siku moja pale nilialikwa kwenye sherehe za Yanga, nilisema kwamba mbona mnachukua wachezaji wengi? Jibu lao TFF wakaongeza kutoka 8 wakapeleka 12 wachezaji wa kigeni. We have a problem. Yani sisi waonei, lakini kuna tatizo. Okay, mnasukumwa na viongozi wa hizi klabu kubwa hizi. Klabu kubwa tatizo lao ni kushinda tu. Lakini nyinyi sasa mliopo hapa mtake interest. Hawa wanashinda kwa sifa katika kushinda huko timu ya Tanzania. Wachezaji wa Tanzania nao wanashinda. Ili lenu nyinyi waziri na naibu waziri na waziri wako na mkae na watu wa TFF seriously. Tutafanyaje? Hey. Hata Waingereza pale pamoja na kwamba wana ligi yao lile kubwa lile ina dunia nzima, lakini wana wachezaji wao kina Harry Kane, kina Saka, kina nani wa pale pale wanajulikana duniani. Hey. Sasa sisi ukiuliza mchezaji gani maarufu kule Simba, Sabaleke, sio mchezo. Kacheza mechi 6 tu. Hat-trick ngapi? Yanga kule nani? Mayele. Sasa sio akiondoka watapata nani? Lakini sisemi kwamba tusichukue wa nje. Tujiulize tu kwa nini wanaong'ara ni wachezaji wa nje. Full stop. Ndio nalolisema mimi tu hilo. Na tutafanyaje ili timu zetu hizi na wale wachezaji wetu wa ndani sasa ndio wawe vinara. Lakini kama tunachojali sisi ni kushinda tu, Ni ile mtu anasema kama unatafuta paka wa kukamata panya, wewe unajali rangi ya paka. Ili nimechomekea, halihusu JKT. Nimepata fursa yangu tu ya kulisemea.